MJOMBA Kasongo, MJOMBA Kasongo acha tamaa.
Mimi nimekuita hapa kuzungumza jambo moja muhimu sana. Kuna kitu mimi nataka unisaidie. Si unajua hizi biashara zangu hizi za masuala ya chakula chakula hizi?
Ndio.
Sasa hivi mimi nimepata dharura kidogo. Nahitaji mtu wa kunisaidia. Kuna mzigo nataka ukachukuliwe Ifakara. Unaona? Magunia kama 50 hivi ya mchele. Sasa katika fikra zangu nikaona mtu wa kumwamini katika hili si mwingine isipokuwa wewe.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Umeona eh? Kwa sababu mimi na wewe tunaishi vizuri na sasa hivi tumeshakuwa ndugu, tumeshakuwa familia.
Kwanza yani nakwambia nashukuru kiongozi, nashukuru kwa sababu umenipa ajira kama hivyo na imani pesa nitakayopata huko lazima nitawakilisha kwenye upande wa kodi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nashukuru kwa sababu kiukweli mimi sielewi. Yaani hivi ninavyozungumza nimevurugwa. Yaani ulivyoniambia hivyo tu, yani hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua kazi nimepata na nikienda huko chochote kitu sikosi.
Sasa kuhusiana na swala la kodi, yaani hilo achana nalo. Mimi si nimekwambia, yani usiumize kichwa, utanilipa tu taratibu taratibu. Wewe pressure ya nini? Pressure ya nini? Yaani hiyo pesa mimi nitakayo kulipa kwa kazi ya kwenda kunichukulia hayo magunia ya mchele kule Ifakara.
Ndio.
Hiyo pesa ni ya kwako wewe na mkeo. Yaani usiwaze kuhusu kodi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Haya, ni lini? Ni lini?
Sasa mimi natakaje? Ikiwezekana hata kesho uanze safari. Yaani mapema iwezekanavyo. Si unajua biashara hizi?
Sahihi, sahihi. Basi sawa. Mimi ni muda wowote, ni wewe tu kitendo cha kuniambia bwana tayari mazingira fresh, mimi kwenda tu huko, hamna shida.
Aisee, basi tufanye hivyo. Alafu kitu kingine, hivi wewe na mkeo mna udugu?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu uvunyoa ndevu umekuwa kama mkeo, mmefanana kweli yani.
Nashukuru, nashukuru. Hamna tu, si unajua binadamu wawili wawili na yule ndo wawili wa, yani mwenzangu.
Haina shida. Sisi sasa hivi tumeshakuwa familia, tuishi kidugu, tusaidiane.
Sasa mimi nashukuru sana kwa sababu umeonyesha moyo mkubwa sana.
Au sio?
Moyo mkubwa sana. Yaani wenye nyumba wachache sana wenye moyo kama kwako.
Sasa kajiandae sasa hivi na umwambie mkeo uage kabisa, usikurupuke, uage.
Hilo limeisha hilo. Hilo limeisha hilo.
Au sio?
Hilo limeisha. Mimi nitakuja hapa ili tuyapange, tuweke sawa, tujue huko tunafanyaje, saa ngapi na inaenda na nakutana na nani, vyote huko tutakuja kuviweka sawa.
Haina shida, haina shida. Mimi nitakupigia simu, mambo mengine nitakueleza tu na hela nitakutumia. Wewe si ndugu yangu bwana, kuna shida gani?
Nashukuru, nashukuru sana. Haya bwana kiongozi.
Haya bwana.
Kasongo. Kwa leo tukujuana mapema. Haya bwana kiongozi.
Haina shida. Kafurahi. Angejua. Na mkewe nitamsigina, nitamsigina kweli kweli. Kwa mchezo nini? Yaani mimi na ukakasi, na ukakasi.
MJOMBA Kasongo, MJOMBA Kasongo acha tamaa.
Mambo yanaendaje bwana?
Safi, karibu.
Sasa juzi nimeonana na mumeo huyu nani? Mumeo huyu bwana Zogo. Hivi jina kwanza, hili jina lilisi kwa nani? Mbona jina lenyewe baya namna hiyo?
Jina lao la ukoo.
Nimemkuta bwana yani anatembea kichwa chote kakiweka chini kakiinamisha namna hiyo, yani inaonekana kabisa yani kile kichwa alikuwa anaona kizito kama container, bali kidogo angeanguka. Pale mbele pale kwa mzee nani, karibia na kwa mzee Msalemo pale. Anawaza. Nikamwita bwana njoo. Naona bwana. Nikaanza kumuelezea bwana, mimi masuala ya kodi yale usiwaze sana, utanilipa hata mwakani. Kastuka bwana kidogo azimie. Hajaamini.
Mzee una mambo wewe.
Mumeo ana njaa yule, yani ana njaa anaziki. Yaani mpaka ziki nyingine zinakimbilia kwenye ndevu. Na sasa hivi nimesikia kanyoa ndevu. Sasa si mtafanana?
Amna, kabakisha kidogo.
Sasa ni hivi, mimi juzi kati hapa nimeongea naye. Unaona? Nimemgea kazi. Unaona? Nimemwambiaje? Aende Ifakara akanichukulia magunia ya mchele. Si unajua biashara zangu hizi za mchele, aniletee huku. Unaona bwana? Alafu nimempa na hela ya kutosha, hela ya kutosha tu nimemgea. Kafurahi kweli kweli. Sasa alichokosea alikuwa anataka yani hapo hapo alipe kodi, nikamwambia hii hela ni malipo ya kazi yako, sio kwa ajili ya kodi. Masuala ya kodi achana nayo. Fanya mambo yako taratibu. Kafurahi. Kumbe mume bwana anajua kulegeza macho. Wacha alembue analegeza mpaka. Sasa madhumuni yangu ni kwamba sisi, mimi na wewe, tuwe huru. Yani tuwe huru. Yani mtoto mzuri kama wewe, yani unahitaji uhuru. Nataka tuwe huru, tuweze kufurahia maumbile ipasavyo.
Sawa, mimi nimekubali, lakini naomba haya mambo yawe siri. Si unajua hiki kijiji ni kidogo sana.
Hilo mimi nalijua. Hilo mimi nalijua. Ndio maana yani kiutu uzima lazima tufanye mambo kimya kimya. Hilo mimi nalijua hilo.
Sawa, lakini kingine nahitaji hilo swala la kodi sasa liwe umelifuta kama tulivyokubaliana, kwa sababu nimeamua kumsaidia mume wangu, namsaidia. Sijui unanielewa?
Haina shida. Mimi nimekuelewa vizuri. Hilo haina shida, haina shida. Na ndio maana mimi nikamsafirisha ili mimi na wewe tupate nafasi ya kufurahia maumbile kwa uhuru kabisa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, haina shida. Kwa mume wangu nampenda sana. Kama tutakuwa tunafanya iwe ni siri.
Sasa mimi najua kama unampenda, lakini usiseme sana. Yaani unampenda, unampenda, usiseme sana hivyo bwana, unanumiza roho. Japokuwa naiba lakini na mimi nina wivu.
Kumbuka yule ni mume pia.
Basi haina shida. Baadaye mimi nitakuja pale. Na leo nitalala pale pale. Yaani mara moja moja, mara moja moja nitakuwa nalala pale pale. Sawa eh?
Basi sawa, lakini kingine sitaki tena usumbufu wa swala la kodi. Kama tulivyoahidiana. Kuhusu swala la kodi tena lipo.
Yaani masuala ya kodi wewe achana nayo. Achana nayo. Yaani tumeshakuwa familia sasa hivi. Yaani mimi wewe na mumeo tushakuwa familia. Nakupenda wewe na huyo mume wako.
MJOMBA Kasongo, eh. MJOMBA Kasongo acha tamaa. MJOMBA Kasongo, eh.
Mke wangu. Yaani hakuna siku nilivyokuwa na furaha. Nakuwa na furaha siku zote, lakini furaha leo imezidi. Hivi unajua mke wangu, kama kuna watu Mwenyezi Mungu alivyowaumba automatic roho zao za huruma.
Inawezekana hilo kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba kila mtu tofauti, kila mtu na moyo wake. Labda sijakuelewa unamaanisha nini. Maana yake una vibe na kuona umekuja hapa una furaha hatari.
Soma hapo muamala.
Ah we. Mbona pesa nyingi hivyo?
Mke wangu, kwanza kabla tujaendelea, yani leo tunakula chakula tunachokitaka. Yaani leo kama kuna muha anakudai, basi leo muha malizana naye, usichukue tena kitu kwa mkopo, lipa cash.
Hela zote umezipata wapi?
Hii pesa bwana, mke wangu, huyu ni baba mwenye nyumba yetu hapa.
Baba mwenye nyumba?
Eh? Ana roho nzuri huyu mzee. Yaani katika wenye nyumba tuliotembea tumekutana nao, lakini huyu ana roho nzuri sana. Sikufichi. Yaani hapa nilipo mke wangu sifikiri kwanza kuhama humu ndani.
Kivipi?
Mimi bwana nimekutana baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ndo kanitumia hii pesa na akanambia bwana, hapa kuna biashara inahitajika mimi nikaifanye. Mizigo yake nikaichukue Morogoro.
Wewe.
Eh? Kule bwana ana viroba vya nini hivi? Vya mchele. Sasa mke wangu kwanza ana viroba vya mchele. Hapo kwenye viroba vya mchele. Yaani kabla ya hela kwanza kwenye viroba vya mchele hapo. Nimeenda kule mke wangu, ha? Kwenye wanakuambia kwenye posho, kuna zile posho zile za hapa na pale hazikosekani. Posho kwa kule ni mchele, mchele ule mke wangu tukiuleta huku na sisi hatung'ati.
Hapo hapo mume wangu. Unajua baba mwenye nyumba ana roho mzuri sana. Kama hivi anaamua kutusaidia. Hakuna baba mwenye nyumba sasa hivi anayetoka huko anakudai kodi yake, alafu tena akupe na kazi. Kazi dili kubwa kama hilo hakuna. Ninachokuomba mume wangu, kama umeipata hiyo kazi, isimamie kwa umakini. Kuwa makini. Sijui unanielewa?
Mimi tena mke wangu nisiwe makini. Tena hapo nakwambia kitu kimoja mke wangu, ndo nafika tu kule Morogoro yani pap, kwa sababu kaniambia nafuata migunia ya mchele. Na si unajua tena mchele kule vipukupuku vile vikosekani.
Kama kawaida. Kule kuna wale wakaribisha wageni.
Ehe. Sasa kule mke wangu mimi narudi na mchele wetu ule tunarudi nao hapa nyumbani. Alafu ule mchele narudi na nguruka. Yaani mke wangu kwanza si
Ndio hivyo sasa. Kuwa makini. Mimi nakutakia tu kila la heri kwenye hiyo kazi. Lakini tu ninachokuomba simamia kwa umakini hiyo kazi. Sijui unanielewa? Maana sasa hivi kazi kupata kazi. Ukiwa nayo unaona kama kitu cha hizo tu utaichezea. Kumbuka maisha tunayopitia. Maisha ni magumu sana mume wangu.
Lakini yes, kaniambia tu mara moja nikasimamie tu kwani
Huwezi jua mume wangu. Ukifanya vizuri mimi na imani kabisa na baba mwenye nyumba atazidi kukuamini.
MJOMBA Kasongo, eh. MJOMBA Kasongo acha tamaa. MJOMBA Kasongo, eh. MJOMBA Kasongo acha tamaa. Mkazongo kamwata. MJOMBA Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya.
We mwanamke, sikutegemea.
Kwa nini?
Yaani mtoto kike mwepesi wewe.
Mwepesi, yani mwepesi kweli kweli.
Sikuzidi wewe.
Ah. Alafu hivi hivyo viuno hivyo umelisi kwa nani?
Nimerisi kutoka kwa bibi, ila sasa umejua kunikosha.
Eh.
Yaani leo umejua kunikosha, najikuta mwili mwepesi.
Eh?
Kumbe wewe mzee fundi eh?
Kwa kwambia nani ng'ombe anazeekaga maini?
Hey, kiukweli.
Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, sinaona hivi.
Na ningekuwa na uwezo natamani ungekuwa wewe ndo mume wangu.
Au sio?
Yeah, ma unanikosha hatari. Unajua kunipatia.
Eh.
Yaani huwezi amini. Nimepelekewa moto mpaka najiona nimechoka hatari.
Kigoma umefika?
Yaani sio Kigoma, Rwanda hii hapa.
Eh. Ah? Mtoto.
Yaani hii treni ya umeme hadi Rwanda kabisa nimefika, najikuta mwepesi. Natamani hata sijui turudi tena.
Eh.
Hilo.
Sasa yule nimemtuma Ifakara kama nilivyokuambia. Sawa? Eh. Yaani wiki nzima hii, yani wiki nzima hii sisi tunazagamua tu.
Tena nakuomba kitu kingine.
Eh.
Kama inawezekana, ongezea hata siku.
Ndio. Eh.
Yes.
Basi haina shida. Sasa mimi ngoja niingie hapo mbele kwanza nikafanya mambo fulani hivi. Alafu baadaye kama kawaida. Sawa?
Okay.
Usiku narudi. Sawa?
Love you.
Ah. Ah. Chuchuchu.
Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo ukamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Mitaani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba ndo yako hoka unayoipenda.
Ah, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Kama kawaida ndugu yangu, mambo mengine yaendaje?
Ah, bado nashukuru Mungu bwana tupo.
Eh?
Hivi ile biashara yako madafu siku hizi vipi ile? Maana siku nione ukipita pita mtaani na madafu.
Sasa hivi bwana minazi bwana watu wamevamia. Wamevamia wale wage matembo wale. Basi minazi ndio wametengeneza pombe.
Ndio maana umekonda.
Kweli?
Eh, sababu madafu wewe ndio yanakuweka hapa mjini madafu.
Madafu amekuwa tabu kuyapata, kwa tunaenda huko mbele huko, lakini na yenyewe pia sasa hivi.
Eh. Mm.
Eh bwana, tuachane kwanza na habari za madafu.
Ndio.
Ndugu yangu, najua siku zote pale nyumbani kwako pale Bwana Zogo ndio mwazimu wako mkubwa katika swala la kulipa kodi yako.
Eh. Eh. Yaani Zogo tatizo lake halipi kodi. Halipi kodi. Yaani katika wapangaji wangu wote, Zogo pasua kichwa. Pasua kichwa kweli kweli. Halipi kodi yule.
Kweli. Lakini sasa
Eh.
hivi mbona naona kama ule usumbufu tena haupo, lakini nakuona uko karibu sana na mke wake Bwana Zogo. Kuna nini hapa kaka?
Ah. Unajua nini? Unajua binadamu sisi tulivyoumbwa, binadamu, unaona, tuna moyo, alafu tunatakiwa tuwe na utu. Unajua mimi nimezaliwa na mwanamke mimi. Mimi nimezaliwa na mwanamke mimi.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nina moyo, mimi nina moyo. Unaona?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo nikakaa, nikajifikiria, nikaona hawa watu wanaishi katika maisha magumu sana. Kwa nini nisiwasaidie? Mimi kwa nini nisiwasaidie? Unaona? Kwa nikaona niwasaidie na masuala ya kodi haya, mimi niwasamee bure.
We, bure kabisa. Ah, Kasongo una moyo. Una moyo kaka.
Ndugu yangu, kwani duniani tunapita bwana tu hapa, tunapita vitu vidogo vidogo hivi, tunasameheana.
Ah, kweli, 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 kweli.
Unaona?
Kweli. Kweli.
Eh.
Ah, umeamua kwa kaburi kabisa.
Wakae bure, wakae bure, hamna?
Kasongo wewe.
Eh, ndio.
Wewe.
Sasa kwani hivi si vitu vidogo tu vya kupita pita, hivi vitu vya kupita tu. Binadamu tunatakiwa tusaidiane.
Kweli, kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa mimi nimewasaidia.
Ah.
Na sasa hivi ninavyokuambia, yani mimi Bwana Zogo na mkewe tumekuwa familia sasa hivi. Sisi familia. Tunaishi kwa amani na upendo.
Ah. Eh bwana.
Mm.
Kweli.
Umeona? Na hivyo unavyosema kwamba sijui unapita pale unanikuta na nani mke wa Zogo pale, unaona? Yaani sasa hivi Zogo mimi nimempa kazi. Nimemsafirisha wapi huko Morogoro.
Na hicho ndicho kilichonitia mimi wasiwasi. Zogo hayupo lakini yupo karibu sana yule bibie pale, kuna nini? Ndio shida.
Sasa hilo ni kutoa shaka. Yaani ni kutoa shaka kabisa. Bwana Zogo nimemsafirisha, yani nimemtuma aende Ifakara Morogoro, akanichukulia magunia ya mchele na hela nimemlipa hela ya kutosha kabisa.
Ah, na ila kabisa umempa.
Eh.
Unaona?
Aise, una moyo sana.
Ehe. Sasa unaona?
Una moyo sana.
Sasa kinachotokea ni kwamba wale mimi si wapangaji wangu. Kwa hiyo mara nyingine naenda pale natembea tembelea wapangaji wangu, tunakaa, tunapiga story, tunabadilishana mawazo, utu uzima tena na ubinadamu. Unaona? Ndio maana unakuta naye mkewe pale, tunapiga piga story, tunabadilishana mawazo.
Kweli.
Ndio hivyo tu ndugu yangu, si unajua utu.
Utu ndio unahitajika huo. Yaani mngepatikana watu kama nyinyi watu sita tu.
Ndio.
Basi mimba zingekuwa hivi.
Eh?
Lakini basi sawa.
Ngoja kwanza.
Kaka sawa kaka. Kaka.
MJOMBA Kasongo, MJOMBA Kasongo acha tamaa. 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 Mkazongo ukamwata, MJOMBA Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya, midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo, mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe, ushirikina uchawi na ndumba ndo yako ka unayoipenda. MJOMBA Kasongo, MJOMBA Kasongo acha tamaa. MJOMBA Kasongo, MJOMBA Kasongo acha tamaa.